Umetuepusha kwayo, umetuponya magonjwa sugu, umetutetea kwa mengi Yesu, kimbilio letu Baba, msaada wetu wa karibu, hakuna kama wewe Mfalme. Safari za amani, umelinda baba zetu wa kiroho, umelinda mama zetu wa kiroho, umewakusanya mahali hapo na lengo na kusudi Baba, katika neno lako la siku ya leo tunasema hakuna kama wewe. Umelinda maisha yetu, umelinda familia zetu, umelinda wazazi wetu, umelinda Baba kila kitu ambacho ni chetu Baba katika maishani mwetu, umekilinda Baba, umekitetea. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Imba kutoka moyoni mwako, achilia roho yako, achilia moyo wako, fikra zako zilete mahali hapa. E Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu Baba, Wako una lengo na kusudi Baba katika neno la leo.
Bwana, ni wewe
Hatufai, hatustahili mbele za uso wako.
mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, ni wewe Bwana, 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 ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni neema yako, tuna huruma zako Mfalme mwema. Neno kapata kututawala Yesu mwana wa Mungu. Katutulize Baba katika mawazo yetu. Neno lako likaweze kupata nafasi mioyoni mwetu.
Una uwezo wote na mamlaka, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tawala Mungu mwanzilishi, maana hakika unaweza. Tumia mtumishi wako Baba kama upendavyo, Mungu mwanzilishi. Neno lako likaweze kuwa na nguvu.
Unaweza Bwana, unaponya Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu.
Tumekutegemea, tumekukimbilia wewe Yesu. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante Mwana Mungu.
Unatakasa mioyo Bwana, ni wewe tu Bwana, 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 Bwana.
Tunarejesha sifa na utukufu kwako Baba. Ni wewe tu, hakuna mwingine. Asante Yesu, tawala Yesu mwana wa Mungu, tawala Baba,
Tawala ukiponya, ukiponya, ukiponya Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
onekana Yesu mwana wa Mungu. Asante kwa neno lako Mfalme mwema. Ni wewe, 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 wewe. Asante Yesu, asante Yesu.
Unatosha, unabariki Bwana, ni wewe tu Bwana.
Ni wewe, ni wewe pekee.
Bwana, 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 hakuna kama wewe, mwenye nguvu na uwezo, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu,
Asante Yesu, asante Yesu,
ni wewe tu Bwana, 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 Bwana.
hakuna mwingine. Wewe Yesu. Sema ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana. Sema ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu.
Heri aliyesamehewa dhambi
Blessed is he whose transgression is forgiven,
na moyoni mwake hakuna hila.
and in his heart there is no guilt.
Heri aliyesamehewa dhambi.
Blessed is he whose transgression is forgiven.
Mungu anafurahishwa na mtu aliyesamehewa dhambi.
The Lord is pleased by someone whose transgression is forgiven.
Lakini wewe umdhambi au wewe umukosa, lakini wataka mema ya yule kama yule aliyesamehewa, wataka amani ya kama yule aliyesamehewa, wataka mema kama yule aliyesamehewa, wataka baraka kama mtu aliyesamehewa.
But you are a sinner, or you are a transgressor, but you want goodness as the one who is forgiven. You want peace like the one who is forgiven. You want good like the one who is forgiven. You want blessings like one who is forgiven.
Mungu anasema heri aliyesamehewa dhambi, maana mtu huyo ataishi na amani, maana mtu huyo atafaulu, maana hata mtu huyo Mungu yuko pamoja naye.
God says, blessed is he whose transgression is forgiven, because this person will live in peace, because this person will succeed, because this person, God is together with him.
Lakini mtu ambaye ana dhambi, mimi nikawa na dhambi ya hila, kumdanganya mzazi, sikupata amani mpaka nilipojaliwa kushirikisha neno hili na Mungu akanijalia toba, ndipo niliposamehewa, ndipo nikapona mateso ya tumbo.
But someone who is a sinner, I had the sin of guilt, deceiving my parents. I never got peace until when I was enabled to share this word, and the Lord enabled me the repentance. That's when I was forgiven. Then I was healed from the stomach aches.
Amen.
Amen.
Ndipo nikapona.
That's when I was healed.
Lakini kabla sijasamehewa, mateso niliishi nayo, mateso nilikaa nayo, mateso yalifuatana na mimi, mateso yalifanya makao mwilini mwangu.
But before I was forgiven, I lived with suffering. I lived with suffering. Sufferings followed me. Tribulations made a dwelling in my flesh.
Lakini baada ya kuwa nimeelewa Injili na nikakubali, nikatengeneza, nikaitwa heri.
But after I had understood the gospel and I had accepted, I amended, I was called blessed by the grace, by the mercies, the blessedness of being.
Kwa neema tu, kwa huruma tu. Ile heri ya kuwa nitoke katika mateso nikaifikia kwa jina la Yesu.
I come from suffering, I attained it in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, the blessedness, the blessedness, because of being forgiven, that sin of guilt, deceiving a parent, making him appear like a child.
Ile heri, ile heri kwa ajili ya kusamehewa dhambi hiyo ya hila, kudanganya mzazi, kumfanya mtoto kama mimi. Mimi ni mzima kabisa.
I'm very much all right.
Mungu akasema, siku zile ulijifanya, sasa utasikia tumbo la umaji,
The Lord said, those days you pretended. Now you'll have this, how you'll know how the stomach ache feels.
utasikiliza mateso ya tumbo yakoje.
You know how the stomach ache feels.
Niliteseka, nilisumbuka, lakini atukuzwe Mungu wa missionary aliyemfunulia siri hii.
I really suffered. I was really troubled. But to be glorified God of missionary, who revealed to him the secret that you when two reason together and they ask upon any matter, I I was forgiven.
Wawili duniani wakipatana na waombe lolote, mimi jamani Nikasamehewa, nikapona mateso niliyoishi nayo kwa miaka, kwa siku nyingi.
I was healed from the suffering that I lived with for many years. For many years.